Karibu Elite FX TZ, kampuni inayotoa mafunzo na kusaidia katika forex trading. Naomba uchukue muda mfupi kusubscribe kwenye channel yetu ili usipitwe na video za forex na fursa mbalimbali.
Hello, this is Elite-forex. Na kipengele cha leo tutazungumzia kufanya uchambuzi wa market kwa kutumia technical analysis au tunaweza tukasema price action. Price action ni namna ya kufanya uchambuzi wa masoko ambao unakuwa unahusisha kuangalia thamani ya fedha kwa kipindi kilichopita, kilichopo, ili kuweza kupredict kwamba market inaweza ikapanda au ikashuka, kwa sababu forex is all about buy and sells. Kama utatumia fundamental analysis kufanya uchambuzi wa soko lako, baada ya uchambuzi wako fundamental analysis itakwambia thamani ya fedha tunaweza tukaiuza au tukainunua. Na hata kama utatumia njia hii ya technical analysis, mwisho wa siku bado utafikia kwenye conclusion moja, either ununue au uuze. Njia hii ya price action ni moja ya njia mama au njia ya msingi ya kufanya uchambuzi wa soko la forex. Lakini sometimes sio soko tu la forex, lakini hata shares pia unaweza ukatumia analysis zake za shares ambazo ziko za online, unaweza ukatumia system ya price action kufanyia analysis. Lakini vile vile hata binary option na mifumo mingine ya system za investment za mtandaoni. Kwa kwanza, price action ina involve vitu vikubwa vinne. Ina involve uchambuzi wa kuangalia support and resistance. Support and resistance kwa urahisi tunaweza tukasema thamani ya fedha wakati fulani inakuwa inafananishwa na jinsi ambavyo kitenesi kinavyodunda. Kitenesi kikidundisha chini, kitadunda kwenye sakafu, then kitaenda mpaka juu. Kama kuna singboard itagonga kwenye singboard afu itarudi chini. Thamani ya fedha inakuwa na tabia hiyo hiyo. Kama thamani ya fedha itakuwa inashuka inashuka, ikifika kwenye resistance ina uwezo wa kufanya vitu viwili. No, samahani. Kama thamani ya pesa inashuka inashuka, ikifika kwenye support, yani chini, itageuza na kuanza kupanda. Na ikiwa inapanda, ikifika kwenye resistance juu, itaweza kugeuza. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Price inapokuwa inafika kwenye support au kwenye resistance, ina uwezo wa kufanya vitu viwili. Ina uwezo wa kugeuza au ina uwezo wa kuendelea moja kwa moja, au ina uwezo wa kuivunja ile resistance na kuendelea. So ni muhimu kuchora support and resistance ili kujua kwamba thamani ya fedha kama inashuka, sehemu ambayo inaweza ikageuzia au probably inaweza ikageuzia wapi, au ikifika wapi inaweza ikapata changamoto kuendelea, au ikifika wapi tunaweza tukaweka stop loss au take profit au kuweza kuangalia fursa mbalimbali. Support and resistance ni sehemu ambapo price ikifika sometimes itakuwa inatengeneza pattern mbalimbali ambazo zinasaidia traders kujua kwamba soko linashuka au linapanda. Kwa mfano, price imetoka chini imepandisha mpaka juu na imefika kwenye resistance maybe ya daily. So inapofika kwenye resistance, kama inakuwa ina uwezo au ina momentum ya kuitoboa au kuivunja, price huwaga inaivunja na sometimes inaweza ikarudi kwa ajili ya kuiretest na kuendelea. Lakini mara nyingi tunakuwa makini kwenye kuangalia Price inapofika kwenye resistance, let's say like kama daily au weekly au 1 hour au 4 hours au 30 minutes, kwa sababu tunajua hapo tunaweza tukaangalia kwamba nini kinaweza kikatokea sokoni. Kitu kingine cha msingi cha kujua, resistance inapokuwa inavunjwa, wakati fulani price inarudi kuitest. Inaporudi kuitest au kuigusa tena ili iweze kuondoka. So resistance inapokuwa inavunjwa inageuka kuwa support, kwamba price imevunja lakini itaenda juu kidogo na itarudi pale, itakwamia pale kushuka chini, then itapandisha. Na support inapovunjwa inageuka kuwa resistance, kwamba thamani ya fedha imeshuka, imefika pale imeivunja, then itairudi tena kuigusa kidogo, afu then ndio iendelee kushuka. Hiyo ni kitu cha kwanza cha kufanya analysis kwa kutumia mfumo mzima au technique ya technical analysis. Kitu cha pili ambacho kinatumika sana kwenye price action tunasema ni trend line. Trend line ni aina ya uchambuzi wa soko ambayo ina involve kuchora mstari ili kuweza pointi mbili, kuchora mstari kwenye pointi mbili ambapo price imegusa wakati ilipokuwa inapandisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunachora huo mstari tunaamini kwamba price iligusa ule mstari ikapanda, then ikaenda ikagusa tena mstari kwa juu ikapanda. So tuna expect kwamba price inapopanda itarudi tena kwenye trend line ili kuweza kupanda zaidi. So tunakuwa tunaisubiria trend line iweze kuguswa tena ili tukaweze kujua kwamba price inakuwa inapandisha. Kitu cha pekee ambacho tunapaswa kukijua kwamba masoko haya ya fedha yanakuwa yana tabia za kujirudia rudia. Ndio maana tunatumia technique kama hizi kwa ajili ya kuweza kuanalyze na zinaturahisishia katika kuanalyze. Kama price iligusa trend line ikapanda, ikarudi tena kwenye trend line ikapanda, then tuna expect kwamba itarudi tena kwenye trend line na itapanda. So inapogusa trend line inakuwa ni wakati wetu na tu alert kwamba price hapo ilipo inapanda tena. So tunaweza tukawa tunaweka order either ya kubuy au ya kusell. Lakini wakati fulani price inaweza ikavunjwa, trend line inaweza ikavunjwa. Na trend line napo ikivunjwa, tunajua kabisa kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kama lilikuwa linapanda limevunja trend line, so soko limebadilisha uelekeo, sasa hivi limeanza kushuka. So trend line inatusaidia kutuambia kwamba soko linapanda au soko linashuka. Njia nyingine ya kufanya market analysis kwa kutumia njia hii ya price action ni kwa kutumia channel. Kama pointi zimekuwa zinatengeneza structure ambayo ukichora trend line inakuwa ina obey. Kama ukichora trend line tena upande wa juu na chini, na ukiona price inagusa kwenye trend line ya juu na ya chini, ya juu na ya chini, price inakuwa inatengeneza kitu fulani ambacho tunaita channel. So price itaendelea kuwa ndani ya channel kwa muda mrefu mpaka hapo ambapo itaamua kubadilisha uelekeo wake na kuanza either kushuka. So channel inatusaidia kutuonyesha kwamba still market either ni uptrend au ni downtrend, na tutasubiria pale ambapo inagusa trend line moja ili tuweze ku take action either ya kuuza au ya kununua.